Naitwa Hezekia Mambo, ni mkazi wa hapa kijiji cha Takwa. Mimi mheshimiwa, napenda niulize swali kuhusu bwawa la Farkwa. Kuna kipindi tumesikia hapa kwamba kulikuwa na mchakato wa kuchimba bwawa la Farkwa kwa ajili ya swala la maji kwa ajili ya mji wa Dodoma pamoja na miradi mingine kwa mfano ya umwagiliaji na swala la uvuvi. Sasa mimi napenda kuuliza swali kwamba huo mradi wa Farkwa mpaka sasa hivi unaendelea, umefikia hatua gani? Kwa sababu ninachojua kwamba huo mradi wa Farkwa, bwawa la Farkwa ukitekelezwa, manufaa yake yatakuwa ni makubwa hasa kwa maeneo yetu ya vijiji vya Usandani, hasa wilaya hii ya Chemba itanufaika sana.
Mimi kwa majina naitwa Paulo Bombo katika kijiji hiki cha Takwa. Mimi swali yangu ninauliza kuhusu kwenye sekta moja ambayo sekta duni sana, lakini ina uchumi wa kushika hii nchi juu. Sekta hili linakuja kwenye kilimo na ufugaji, kwa sababu pale sisi hapa kijiji cha Takwa kuna josho pale limeshang'olewa na hapa haijasemwa. Lakini mimi mwenyekiti, naomba pamoja na wagombea watakapopata ridhaa watuangalie kwa jicho la pembeni, tupate josho la ng'ombe linalofaa, kama lile lililobomoka halifai tulilegezee lingine.
Na jambo hili moja, mimi ni mweka hazina katika ile sekondari ya Kinyamsindo. Nilikuwa naombi kwamba ile sekondari ina maji, lakini tumeambia wazazi tuchangie kwenye bili ya maji. Sasa kama mheshimiwa utatusaidiaje sisi kama wazazi kutusaidia pale kulipia ile bili ya maji? Maanake tumeshaambiwa kila mzazi mwenye mtoto pale lazima achangie. Na kingine sasa hivi pale tumeshaletewa utaratibu wa umeme. Nimeona pale kuna zile nanilia za umeme tu, lakini hamna umeme. Tumeambiwa mwakani 2026 wale wa form 1 wanaingia form 2 na lazima wawe kambi. Hatuna hostel, tuna mabwe nani madarasa ambayo sasa hivi hazina wanafunzi. Kwa hiyo tumeambiwa sasa hivi wale watoto ambao wanaingia form 2 watakuwa pale kwenye yale madarasa na watakaa pale. Hatuna umeme. Tumeambiwa wazazi kama sisi wazazi tuchangie hela, labda kama umeme usipoonekana tununue sola.
Ya kwanza, kuna mgogoro wa mipaka ya mkoa kati ya Dodoma na Singida, na hili jambo lina muda mrefu. Watu wengi wamekuwa wakipata shida hii, pengine utatuzi wake umekuwa mgumu kwa viongozi wa kijiji. Tunawaomba sasa nyinyi, kwa sababu naamini Kunti kwa hapa, mimi naamini kura zako zinajaa na zinabaki. Kwa hiyo hilo naomba utakapopata ridhaa sasa ya kusimama kama mbunge mwenye mamlaka, naomba ukasimamie hilo, ikiwezekana utatuzi huo ufanyike, maana kuna shughuli za kijiji pengine zinakuja kuwa ni ngumu kwa sababu unashindwa kujua hapa ni kwangu au hapa ni sio kwangu.
Jina naitwa Amos Amri Degera. Mi niseme tu wagombea wote kuanzia kwa mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais, kura zenu ni za kumwaga. Hiyo ni hakika kabisa. Kwa mfano Kunti, ulivyokuwa kwenye chama kingine tulikulilia sana. Wengine tunasema hivi, huyu mdada huyu kwa nini asirudi huku nyumbani? Sasa tunashukuru kwamba umerudi nyumbani. Nina hakika kura kuanzia kwa diwani, mheshimiwa wewe mbunge mwenyewe na rais, kura zipo za kutosha. Mimi niseme tu, ingawa mwenzangu aliyetangulia alisema kuna miradi mbalimbali, kwa mfano hawa wananchi hapa kwa ujumla kata ya Kinyamsindo ni wakulima na wafugaji, lakini kwa waliotangulia hata kwenye kampeni zenu wamezungumzia mambo mengi, lakini kuna sekta moja ya ufugaji hamjaisemea, ambayo ndio uchumi mkubwa wa jamii ya kata ya Kinyamsindo. Kwa mfano hapa Takwa tuna josho pale ambayo imejengwa miaka nenda rudi, lakini mpaka sasa hiyo josho nadhani halijatumika. Kwa hiyo pale kinachohitajika ni ukarabati tu. Kwa hiyo naomba basi sisi kura nina hakika tutawapa.
Wilaya yetu ya Chemba tuna vijiji 114. Ndani ya vijiji 114 Tuna vijiji vitatu ambavyo sasa hivi kwa nguzo zilivyoingia wiki iliyopita tunakwenda kukamilisha hivyo vijiji vitatu ili tuwe na vijiji vyote 114 vyenye umeme. Awamu inayofuata sasa ni awamu ya vitongoji pamoja na taasisi za serikali, taasisi zetu za dini na taasisi mbalimbali tulizonazo ndani ya wilaya yetu ambazo hazina umeme. Kwa hiyo dadangu aliyouliza swala la umeme kwenye shule yetu ya sekondari, lala usingizi utulie. Mwenyezi Mungu akitujalia mwaka huu nguzo kadri zinavyozidi kuingia, tumesema tuanze na taasisi hususan hizo shule, hospitali zetu kwa maana ya zahanati na vituo vya afya ambavyo tulivyo navyo ambavyo bado havijafikiwa na umeme. Lakini tatu, tutaenda mpaka kwenye vitongoji. Kwa hiyo kwenye vitongoji, babangu, tunaweza tusiwape wote kwa kipindi sema cha mwaka mmoja. Kwa kadri tutakavyokuwa kwenda ndani ya utumishi wetu kipindi cha miaka 5, tutapambana kuhakikisha vitongoji vyetu ndani ya wilaya yetu, kama sio kuvimaliza vyote, basi hata kama vikibaki vitakuwa vimebaki vichache sana. Bili ya maji, tutaongea na watu wa bodi, nitaongea na mkuu wa shule kuona ni namna gani bora tunaweza tukapunguza hayo makali kwa ajili ya wazazi. Tuone kama shule ina uwezo wa kulipa bili ya maji na umeme wakashughulikia wazazi mkabaki na hicho chakula, basi yote tunaweza tukakaa kwa pamoja tukayajenga vizuri na tukaona namna gani kila mmoja wetu akashiriki kwenye hayo maendeleo ya elimu ya watoto wetu. Lakini swala la mdogo wangu amezungumzia swala la mgogoro ya mipaka ya vijiji, kwa maana kijiji chetu cha Takwa na wenzetu wa Singida. Hilo nalo naomba nilibebe, muda ungekuwa unatosha, na kwa kuwa mwenyekiti wetu pia wa kijiji amesema amefiwa hapa na msiba, kwa sikutaka kuweza kupata ufafanuzi. Lakini tukimaliza tukiapa, tutarudi hapa tuje tuzungumze vizuri, lakini tutapata na ramani kwa viongozi wetu, tujue mipaka yetu. Na kujua mipaka ni muhimu, kwa sababu hata mimi naweza nikajikuta naenda kuwahudumia watu wa Singida, kumbe natakiwa wahudumie watu wa Chemba. Kwa hiyo tutaifanyia kazi hilo, na ili mwisho wa siku tuweze kuondoa hizo sintofahamu tulizonazo kwenye maeneo yetu. Limezungumzwa swala la josho hapa kwamba tuna josho lipo, lakini limekuwa la muda mrefu linajafanya kazi na limekuwa chakavu, pamoja na ule mradi wetu wa kilimo pale. Sasa swala la josho ameuliza watu wawili, niombe hili nalo tulibebe, tutalifanyia kazi na tutawasiliana na afisa mifugo wetu wa wilaya ili waweze kutusaidia kwenye mwaka huu wa fedha ni majosho mangapi ambayo tunakwenda kukarabati na tunakwenda kuyajenga. Lakini kama hayapo, basi inshallah Mwenyezi Mungu atupe afya na uzima, tutakwenda kuyasimamia pia tuweze kuwaleteeni josho hapa ili mifugo yetu iweze kupata hiyo huduma. Lakini la pili, kwenye swala zima la mifugo pamoja na majosho, bado pia tuna changamoto ya chanjo. Huko nyuma tulikuwa na chanjo ambazo ni kweli zilikuwa zinaathiri mifugo yetu, na chanjo zile tulikuwa tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo sasa hivi serikali wamefungua kiwanda chetu kiko Kibaha ambacho ndicho kinachozalisha chanjo zetu sisi wenyewe hapa Tanzania kwa mujibu wa jiografia na hali ya hewa ya maeneo yetu. Kwa hiyo pia wafugaji wetu tujiandae, tutakwenda, serikali itaenda kutoa chanjo kwa mifugo yetu, na chanjo hiyo ambayo imethibitishwa haitaleta madhara kwenye maeneo ya mifugo yetu, na chanjo hiyo pia mtaipata kwa nusu bei, kwa maana ya bei ya ruzuku. Kwa hiyo kama chanjo ni 2000, mfugaji utatoa 1000, 1000 serikali itakuchangia. Kama ni 1000 serikali itatoa 500, 500 wananchi na wewe utachangia. Kwa hiyo hiyo nayo pia mtapata hizo ruzuku za madawa yetu kwa ajili ya mifugo yetu kwa bei ya ruzuku. Lakini jambo jingine ni swala zima la bwawa la Farkwa ambalo limeulizwa. Bwawa letu la Farkwa, mwaka huu wa fedha tumemaliza bunge mwezi wa 6 tarehe 30. Kwa mara ya kwanza tumekwenda kupitisha bilioni 312 ambazo ndizo zitakuwa gharama za ujenzi wa bwawa la Farkwa. Karibuni, kama sio mwezi huu kwisha, basi mpaka mwezi ujao wa 10, kabla hatujamaliza uchaguzi, tutakwenda kusaini mkataba na mkandarasi atakayekuja kuanza ujenzi kwenye bwawa hilo. Kwa hiyo tunaamini kwa kipindi hiki cha miaka 5 tutakwenda kusukuma ajenda hiyo ya bwawa hili Na kwa sababu tayari tumeshaanza na utengaji wa fedha, kwa hiyo jukumu lililobaki ni la kwetu sasa viongozi kusukuma zile fedha ziweze kupatikana na hatimaye tuweze kuanza ujenzi wa hilo bwawa letu.